Ushawahi kujutia kuingia kwenye ndoa by any means? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na sisi tunajua kwa sisi watoto wa kike, unatamani unapoingia kwenye ndoa iwe a lifetime thing, lakini kwako imegeuka and in between pia imekuwa more dramatic. Kwa namna yoyote ushawahi kujutia?
Well, sijawahi kujutia and I thank God kwamba nilipitia hiyo situation kwa sababu imenibadilisha mindset yangu linapokuja swala la ndoa. Kwenye swala la ndoa bwana, you do not get married to a person because you just love them. Mapenzi yanaisha. You get married to a person kwa sababu you have the same beliefs, character zenu zinaendana. It's okay?
Yeah, ngoja akusaidie kuset mic.
Okay.
Thank you, mommy.
Thank you.
Hapo.
Okay, so kwenye swala la ndoa, mimi kuingia kwenye ile actually, yani it's just, I don't know if it's okay to call it marriage, but whatever experience that I went through is okay. But kuingia kwenye ile ndoa kulinifundisha kwamba mapenzi tu hayatoshi kuingia kwenye mahusiano na mtu.
Nice.
Unapoingia kwenye mahusiano na mtu, you have to check a lot of things. Kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano, unaenda kuishi na tabia za mtu. Unaenda kuishi na beliefs za mtu. Unaenda kuishi na character ya mtu. Values zenu inabidi ziwe zina align. Na ndo maana you have to pay attention to the details more than how much you love that person. You have to pay attention to how, yani kwa mfano ukiamka asubuhi, si ndio? Hujisikii kwenda kazini, let's say. Partner wako akakwambia hujisikii kwenda kazini, basi tulale, haina shida. Nakupa mfano, si ndio? Haina shida, tulale, unaelewa?
Bro.
Na ukalala kweli, what's going to happen? Kuna growth hapo?
No.
No.
Lakini umeamka, unataka kwenda kazini, unajisikia umechoka, ukamwambia nimechoka. Alafu partner wako akakwambia, you know what? You have to do it even if you're tired. You have to show the world who you are. You have to stand up for yourself. Una watu wengi ambao wanakutegemea. You said unataka kuwapa vijana zaidi ya 10,000 ajira. How are you going to do it if you just stay at home and sleep? Wake up and go to work. You need a person ambaye atakwambia you can do it. Even on the days you doubt yourself. A person has to tell you you can do it. Kwa hiyo love alone is not enough. Kuna swala la belief kwenye dini. Hata Kristo anaambiwa do not be yoked with non-believers. You need a person that believes in God the same way you do. Kwa sababu kuna wakati wewe utakuwa unafanya vitu kwa sababu unamwamini Mungu, atakuona wewe ni kichaa. Unaelewa? Kuna wakati utaamka utamwambia nafsi yangu kutokana na nilivyosali imetuambia hili jambo tusifanye. Na huyo mtu labda hilo jambo analotaka kufanya yeye anaona kabisa mimi naenda kupiga milioni 100 hapa. But deep down umesali unaona kabisa spirit yako inakwambia hiki kitu usikifanye. Labda kile kitu anaenda anakifanya, alafu kinafeli na ulishamzuia. Si anakuona mchawi? Si anakuona mchawi?
Wow. Of course.
So that thing also is a very big pillar in relationship. So mimi sija regret kuingia kwenye ndoa before kwa sababu imeshape mindset yangu na namna ambavyo I want to do things.
Kwenye ndoa.
Right now I'm more careful. Ndio maana yani mimi hata nisipokuwa kwenye mahusiano, hata nikafika miaka 40, I still believe God has a purpose for me.
Yeah.
And sina stress, sina pressure. I have been there, I've done that. So I'm very calm and ulimbukeni huo nashukuru Mungu kanitoa huko.
Yeah.